Ni za rangi mbili tofauti na za baba, si eti?
Unajua kichwani mimi natamani nikazime kofi fulani hivi kaende nalo mazima, lakini pale unajichekesha, ihi watoto bwana. Ihi. Watu wazima kinachotusaidia tusiaibike kwenye maisha ni hiyo kamati ya kuchuja mawazo. Kuna mawazo ya kijinga yanatokeaga, mimi hasa mimi sana nijizungumzie mimi nisiwasingizie na nyie mkafili badi afu ikawa sio poa. Mimi kuna sometimes nikiwa napita hii ta kwenye nyumba za kupanga papa, kuna time naona mlango na komeo na watu wanaongea kwa ndani, nasema ila hapa ukifunga sasa wanawafungia. Lakini kichwani kuna wazo nakwambia, ah, oya hilo kamati ya mawazo inasema hilo hapana. Yanatokea mawazo ya kiduanzi ni mengi man. Kuna time unakutana kuna mtu ushai kutokea unatembea kuna mtu anarekebisha dish lake juu. Alafu kasema kama unachukua ngazi unailaza. Yaani anataka kushuka hiyo ni ngazi. Ni mawazo ya kiduanzi kabisa. Katika wazo la kiduanzi ambalo wanaume tunakuwaga nalo sana ni wazo moja ili ukikutana na kakopo fulani kamaji kalikoisha kamesimama. Kuna namna unarudi unataka kujikuta Ronaldo kwamba niende nipige fulani mfaulo fulani alafu nisha. Lakini una namna wewe ni mtu mzima. Kamati ya mawazo inakataa. So wakati nakaa kwa bro Morogoro, kuna siku tulienda kanisani. Tumeenda kanisani pale pap, kuna yule mtangazaji wa sadaka akatangaza pale Jumapili iliyopita sadaka yetu ilikuwa ni 133,250. Mimi nilikuwa nimekapakata kale kadogo. Kakasema
Ile 200 ulitoa wewe, 50 nilitoa mimi, si eti?
Unajua kuna namna unataka ukarushe katoto pu akapakate mtu mwingine, lakini unaona hii watoto bwana. So nilikaa kwa bro for like 3 months fulani hivi. Baada ya kukaa sana, unajua mimi nina tabia nikikaa sana sehemu ugenini huwa naanza kujishtukia kwamba sasa mwanangu huo sio Unyakyusa, umekaa sana Mwaisa, Mwaisa. We, mwezi wa tatu watu. Sasa kule kujishtukia kukanifanya nianze kufanya vitu vya ajabu. Yaani nikienda bafuni, naenda bafuni naoga, nikishaoga mwishoni vile vijinywele vinavyopatikana kwenye sabuni naanza kuvitoa. Sio sawa. Nimekaa kwa watu muda.